Ni kwa kiasi gani coach Fadlu Davis Faraji ameibadilisha Simba tofauti na misimu miwili mingine nyuma, lakini sasa Simba akiwa katika kilele cha ubora wake?
Yes, kwa taswira ya kimpira unaweza ukaona ni namna gani kuna kitu amekuja kukirejesha. Inawezekana bado haijafika kwenye ile peak ambayo tumeizoea miaka ya nyuma kidogo kuiona Simba ikiflow zaidi kwenye pasi fupi fupi kutoka maeneo yote, lakini kuna namna ambavyo anaelekea. Ukirejea miaka miwili mitatu nyuma, unaweza ukaangalia selection ya makocha ambao walikuwa introduced ndani ya Simba, jambo la kwanza, na tabia zao, kwa sababu kwenye mpira wa miguu timu inakuwa na philosophy yake, lakini wanavyoenda kumwassess, kumtaka mwalimu, lazima waangalie game model yao. Yaani sisi tunacheza hivi, tunaenda sokoni kumtafuta mwalimu ambaye ataendana na philosophy yetu. Sasa ukirejea kuna baadhi ya makocha yes, lunyasi, pasi fupi fupi, yes.
Kama Simba ilivyo kwamba ni lunyasi, tuna possess, tunacheza.
Kwa hiyo ukirejea sasa kwenye aina ya walimu ambao katika hii miaka miwili ambayo tunaiongelea kabla ya Fadlu, unaweza ukaongelea baadhi ya makocha ambao walikuwa kama wanakinzana na tabia ama sifa za Simba. Ukimwongelea kama mtu kama Pablo Franco, namna ya mpira wake ambao ulikuwa unaonekana very direct, ambapo hapo tayari unapishana na falsafa ya timu.
Martin.
Mwangalie mtu kama Zoran Maki, alikuja ndani ya muda mfupi lakini hakukaa muda mrefu, unaweza ukaongea pia. Unamwongelea mtu kama Robertinho, unaangalia sifa zake anazomiliki tangu iko Vipers, mpira anaocheza, ukiangalia na Simba unaona bado vinakinzana. Akaja Benchika ndani ya muda mfupi akaondoka, lakini unakuja kumuona Fadlu amekuja, lakini kuna kitu ambacho amekiintroduce na kimefanyaje, kimeclick. Huwa napenda kusema kwamba coaching is an idea, yaani ni wazo ambalo mwalimu anakuwa nalo. Sasa unapokuwa na wazo kwamba wazo langu mimi ni kucheza direct football, maana yake wewe ndio unaenda kupandikiza kwa wachezaji wacheze katika kile tu ambacho nataka,
Amekileta kitu gani ambacho amesema amekiintroduce?
Ambacho amekiintroduce. Hiyo miaka miwili ambayo unaiongelea ulikuwa unaiona Simba ambayo sio ya kumiliki sana mpira, lakini rejea msimu huu ambao mara nyingi mechi zake nyingi Simba anacheza mpira ambao umezoeleka wa kumiliki na kumiliki kuanzia wapi? Kuanzia chini wakati wanaanza build up kwenda eneo la pili mpaka la tatu. Ukiangalia namna ambavyo wanacheza unaweza ukasema amefanya kitu kikubwa ndani ya muda mfupi, kwa sababu amerejesha ile identity ya Simba ya kumiliki sana mpira na sio kumiliki tu kwenye eneo lao, kumiliki pia nusu ya kiwanja kwenda kwenye goli la timu pinzani. Katika njia zipi? Ukija kuangalia Simba sasa hivi inavyo operate kwenye zile channel tano za mpira wa miguu, unaweza ukaangalia namna gani fullbacks wa Simba wanavyotumika zaidi kwenye kucheza halfway line, yani nusu ya uwanja. Unaweza ukaona kwenye build up wachezaji wa Simba Zimbwe na nani wanasogea sana juu kiasi cha kwamba inatoa mwanya kwa center backs wawili ku stretch uwanja ili waweze kupokea mpira kwa nani? Kutoka kwa golikipa. Wakati huo una double pivot wawili ambao mmoja wakati mwingine unamuona Kagoma kwamba anaingia in between Che Malone na Abdulrazak Hamza kuunda wachezaji watatu ambao kama timu inafanya high line pressing, yani kuwakaba Simba kwenye zoni yao kwa watu wawili, maana yake yeye anaenda kutegua mtego, kuwa na ile inaitwa numerical superiority kwamba tunakuwa watatu dhidi ya wawili, timu inaweza katoka kirahisi. Kwa hiyo unaweza ukaangalia kwenye zile channel tano, Simba inapita wide pembeni zaidi kwenye half spaces unaiona, lakini through center pia unaiona, kwa sababu ina wachezaji ambao kuna moment unaweza ukaona namna gani wanatengeneza triangles, maana yake unatoa passing option.
Si jambo la ajabu sana kwa upande wa Simba kukusanya alama nyingi ugenini. Hata ukizungumza misimu iliyopita unaweza ukapiga michezo 30, labda Simba ugenini amepoteza mchezo mmoja tu. Ni kitu ambacho si cha ajabu sana. Lakini ajabu ambalo naliona kwa upande wa Simba msimu huu ni kutoruhusu kufungwa sana. Yaani wavu wake kuguswa mara nyingi. Ni kitu ambacho msimu uliopita, hasa msimu hasa uliopita ulikuwa na hiyo changamoto. Chini ya Abdelhak Benchika, chini ya Juma Mgunda, chini ya Robertinho, timu ilikuwa na flow vizuri, lakini nyuma walikuwa wanaruhusu wavu wao kuguswa mara nyingi. Ukitazama mechi zote 18 wameruhusu mabao 6. Michezo 9 ya ugenini wameruhusu mabao 3. Kwa hiyo wameugawanya uwanja wa nyumbani mabao 3, uwanja wa ugenini mabao 3. Ni sehemu ambayo walimu wote ambao wanaamini katika mpango kazi mzuri wanaamini kwanza kwa kutoruhusu wavu wako kuguswa. Lazima ulinde kwanza vizuri, alafu baadaye ndio uje ushambulie vizuri. Na kulinda vizuri si jukumu la Kapombe peke yake, sio jukumu la Zimbwe peke yake, sio jukumu la Hamza peke yake, wala sio jukumu la Chamou Karaboue au Chamalon peke yake. Ni jukumu la timu kwa ujumla, yaani kuanzia eneo la juu, kwa maana ya kina Mpanzu, kwa maana ya hapa kina Janchezawa, kwa maana ya kina hapa Deborah Fernandez au Yusuf Kagoma, wote kwa ujumla wana jukumu la kuilinda Simba isiwe na inaacha nafasi, isiwe na shambulio mara kwa mara, isiwe na fungwa mabao kiwepesi. Kwa hiyo katika eneo ambalo Fadlu Davis amelibadilisha, ukiondoa michezo ugenini au michezo nyumbani, ni katika eneo lake la kutoruhusu wavu wake kuguswa mara nyingi, kitu ambacho amefanikiwa nacho, na ni ngumu sasa hivi Simba kuifunga kiwepesi. Hata ukirudi katika michezo ile ya kombe la shirikisho, nenda katazame magoli mangapi ambayo wameruhusu, unaweza ukapata kitu kwamba msimu huu ukiondoa eneo la kufunga ambalo Simba misimu yote hawajawa na changamoto kubwa, licha ya kuwa na mabadiliko katika eneo la ushambuliaji, kuwa na kina Kubla, kuwa na kina Papa Job, lakini Simba bado walikuwa wanafunga magoli. Lakini nenda nyuma kulikuwa na shida, lakini msimu huu umekuwa na utofauti.